إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita Al-Khatib hafidhahullah alieleza masala muhimu kuliko yote, masala ya tauhid. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya tauhid ni maudhui muhimu kuliko maudhui yote, kwa sababu tauhid ndiyo jambo ambalo tumeumbiwa. Sisi tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hii tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sijawaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi. Kwa ndugu zangu Waislamu, maudhui hii ya tauhid ni maudhui ambayo kila daia anatakiwa atilie umuhimu kila anavyoelezea mawadhi mengine, lakini lazima hatimaye arudi nyuma aelezee maudhui hii ya tauhid na kuamrisha watu tauhid na kuwaepusha na ushirikina. Ndugu zangu Waislamu, kuna da'wa nyingine batila hazina masala haya na maudhui hii ya kuamrisha watu tauhid na kuwaepusha na ushirikina. Da'wa za batila zote hazina maudhui hii. Maduati wao hawaamrishi tauhidi wala hawakatazi ushirikina. Da'wa zao ndiyo maana ni batila, da'wa zao ndiyo maana sio za haki. Kwa sababu hii ni da'wa muhimu, ni da'wa waliokuwa nayo mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam. Mitume wote wamelingania tauhid na kuwaepusha watu na ushirikina. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, hatujamtumiliza mtume yoyote kabla yako isipokuwa tunampa wahi kwamba sisi hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, niabuduni mimi. Tauhid. Kwa hiyo kila mtume amelingania tauhid na kukataza watu ushirikina. Kwa hiyo lazima da'wa ya haki inasema maudhui haya kulingana na vile walivyofanya mitume alayhi salatu wassalam. Walidhalik ad-da'wa as-salafiyya hiya da'watu ar-rusul, hiya da'watu al-anbiya'i war-rusul. Da'wa salafia ni da'wa ya mitume, vile vile walivyolingania mitume ndivyo inavyolingania ad-da'wa salafia al-mubaraka. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na umuhimu wa maudhui hii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi Maka baada ya kupewa utume miaka 10 anafanya da'wa hii.
Miaka 10 yuko Maka anafanya dawa hii ya tauhid na kuwaepusha watu na kuwatahadharisha na ushirikina. Miaka 10 hafanyi dawa nyingine isipokuwa dawa hii ya tauhid, kuonesha umuhimu wa maudhui hii ya tauhid. Ndugu zangu Waislamu, lazima kila Muislamu ajue kwamba ibada haziwezi ikasihi bila ya tauhid. Ibada yoyote haiwezi ikasihi biduni tauhid, bila tauhidi. Ni lazima tauhidi kwanza, ndiyo ibada hiyo itakamilika, ndiyo ibada hiyo itasihi na kukubaliwa. Lazima iwe na tauhid. Mwenye kufanya ibada lazima awe ni muwahid, mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab fi al-Qawaid al-Arba'a yaqul: فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد. Ukishajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye na kumpekesha yeye, jua pia kwamba ibada haziitwi ibada isipokuwa ma'a tauhid. Al-ibada la tusamma ibada illa ma'a at-tauhid. Qala fa idha dakhala ash-shirku fil ibada fasadat. Qala kas-sala, fal-ibada la tusamma ibada illa ma'a at-tauhid, kama anna as-salata la tusamma salatan illa ma'a at-tahara. Kama sala haiti sala isipokuwa pamoja na udhu. Ukisali bila udhu huwa sala yako haisihi. Hakadha at-tauhid wal ibada. Qala rahimahullah, fa idha dakhala ash-shirku fil ibada fasadat, kama idha dakhala al-hadathu fi at-tahara fasadat at-tahara. Ukiingia ushirikina katika ibada, ibada ile inabatilika, haikubaliwi tena wala haisihi tena. Kama vile hadath inavyoingia katika udhu, udhu unakuwa umebatilika, haufai tena udhu ule. Kwa lazima tujue, kila Muislamu ajue kwamba ibada yake haitasihi isipokuwa maa tauhid, awe anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bilistiqra watatabu, maulama wamegawanya tauhidi vigawanyo vitatu kutokana na kusoma aya za Allah na hadithi za Mtume sallam na kufuatilia nususi hizo. Maulama wamegawanya tauhid kwenye sehemu tatu: tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Tauhidur rububiyya ni kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu, na kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kufanya mambo yoyote yote ya waja wake. Tauhidur rububiyya. Wal adilla fi hadha kathira, dalili ya jambo hili ni nyingi. Minha qala ta'ala, ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Fahamuni ni kwake yeye kuumba, ni yake yeye mambo yote, ametukuka Allah Mola wa viumbe vyote. Hii ni moja katika dalili za tauhidi rububia, nyingi dalili hizo katika Qur'ani. Tauhidul uluhiyya ni kuamini kwamba na kuitakidi kwamba Allah pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa, la sharika lah. Allah pekee yake ndiye anayestahiki kuabudiwa, muumbaji wa kila kitu. Yeye pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa, sampuli zote za ibada anafanywa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal adillatu fi hadha kathira, dalili katika jambo hili pia ni nyingi katika Qur'an. Katika dalili hizo yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini, sema Allah pekee ndiye ninamwabudu hali ya kumtakasia yeye ibada zangu. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini, sema Allah pekee ndiye ninayemwabudu hali ya kumtakasia yeye ibada zangu. Moja katika dalili za tauhidul uluhiyya. Tauhidul asma'i was sifat ni kuamini na kuthibitisha Majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote alizozitaja katika Qur'an na pia Mtume sallam katika hadithi zake sahiha. Kuamini na kuthibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote alizozithibitisha mwenyewe katika Qur'an na pia Mtume sallam katika hadithi zake sahiha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa za ukamilifu nyingi, na dalili katika jambo hili pia ni nyingi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia, yeye ni mwenye kuona. Majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala alizothibitisha katika Qur'an. Wa hadha ghaidhun min faidh, dalili ni nyingi zinazothibitisha hadhihi al-aqsam at-tauhid ath-thalatha. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mubtadi'a wazushi wanapinga vigawanyo hivi vitatu vya tauhidi. Wanapinga kwa maneno yao, bali na kwa maandishi. Baadhi ya sufia wameandika katika rasaili zao kwamba vigawanyo hivi vitatu vya tauhidi ni bid'a, ni uzushi. Na wanataja hivi, wanasema kwamba uzushi huu umeanzwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, halafu ukafuatiwa na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahumallahu ta'ala. Wazushi wanadai hivyo, na hili ni jambo, ndugu zangu Waislamu, ni jambo lililotangaa, ni jambo lililo na dalili nyingi katika Qur'ani na sunna za Mtume sallam, vigawanyo hivi vitatu. Ndugu zangu Waislamu, manhaj sahih ya ahli sunna wal jamaa ni kuwafuata salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Wao ufahamu wao unatangulizwa kuliko ufahamu wa khalaf. Ufahamu wa salaf unatangulizwa kuliko ufahamu wa khalaf, hao waliokuja nyuma. Lazima manhaji hii inatanguliza ufahamu wa salafu saleh kuliko ufahamu wa waliokuja nyuma. Kwa hiyo manhaji hii ndiyo imechukuliwa katika vigawanyo hivi vitatu. Vigawanyo hivi vimeanza kwa salafu saleh ridwanullahi ta'ala alaihim. Walilofanya salaf na walilosema salaf, sisi tunatakiwa tulifuate, na hii ni kwa maandishi na aya za Allah subhanahu wa ta'ala alizohimiza Waislamu wafuate hao salafu saleh min alquruni almufaddala, as-sahaba wat-tabi'un wa atba'u at-tabi'in. Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahullah ameandika risala ya kuwarudi hawa mubtadia wanaopinga vigawanyo hivi vitatu. Akaeleza dalili nyingi za salaf jinsi wanavyovigawanya vigawanyo hivi. Kwa hiyo vigawanyo hivi havikuanzia kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wala kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, vimeanza kwa salaf. Mmoja katika hao al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah amezaliwa mwaka 80 min al-Hijra, akafariki mwaka 150, karne ya kwanza na nusu. Abu Hanifa an-Nu'man, baadhi ya maulama wanasema Abu Hanifa ni katika tabi'in, wale waliowaona masahaba wakamwamini Mtume sallam na wakafa katika imani. Abu Hanifa minhum ni katika tabi'in. Wanasema Abu Hanifa alikuwa mdogo, amewaona sighari sahaba, wale waliokuwa wadogo katika masahaba, kina Anas ibn Malik, Abdullah ibn Abi Aufa na wengineo. Baadhi ya maulama wanasema Abu Hanifa ni katika tabi'in, amewaona baadhi ya masahaba. Baadhi ya maulama wanasema Abu Hanifa ni katika atba'u tabi'in, kwa sababu alikuwa ni mtoto sana wakati alipoona masahaba, alikuwa ni mtoto na hajapokea hadithi yoyote Kwa masahaba hao aliowaona, kwa sababu alikuwa bado ni mdogo sana. Kwa hiyo baadhi ya maulama wasema Abu Hanifa laysa min at-tabi'in bal min atba'i at-tabi'in, lakini wote ni katika al-qurunul mufaddala ambao tunatakiwa tufuate ufahamu wao. Yakulu Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah katika kitabu chake Al-Fiqh al-Absat, yaqul wallahu yud'a min a'la la min asfal, wallahu yud'a min a'la la min asfal. Allah anaomba kutoka juu, haombwi kutoka chini. Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahullah kwa kauli hii ya Imam Abu Hanifa anasema anathibitisha akida ya ulu kwamba Allah yuko juu, si kwamba Allah yuko kila mahali. Anathibitisha akida ya Sunna wal Jamaa kwamba Allah yuko juu, hayuko chini. Fihi ithbatu al-asma'i was-sifat. Katika kauli hii ya Abu Hanifa kuna kuthibitisha majina na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya uluhu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, qala wa fihi raddun ala al-jahmiyya wal-mu'tazila wal-asha'ira wal-maturidiyya wa ghayrihim min al-firaq ad-dalla allati tanfi uluwa Allah. Kauli hii ya Abu Hanifa ni rad, ni kuwarudi Jahmiya na Mu'tazila na Ash'ira na Maturidiyya na vikundi vikinde vilivyopotea vinavyopinga akida hii ya kwamba Allah yuko juu. Ndugu zangu Waislamu, masala haya yana dalili nyingi katika Qur'an kwamba Allah yuko juu, hayuko kila mahali kama wanavyodai vikundi hivi dhalla. Qala ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Moja katika dalili hizo, ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala aya hii ameisoma, ameiweka mara kadhaa katika Qur'an, sio mara moja wala mbili wala tatu, mara kadhaa kuthibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Kadhalik ametaja Sheikh Abdul Razzaq al-Badr katika risala yake hii Abu Ja'far al-Tahawi, huyu amefariki mwaka wa 321, karne ya tatu na robo takriban. Abu Ja'far al-Tahawi ana kitabu chake mashhur kinachoitwa Al-Aqidatu at-Tahawiyya. Al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi ameandika katika matni ya muqaddima wa matni yake hiyo Al-Aqidatu at-Tahawiyya, ameandika maneno haya. Qala rahimahullah, naqulu fi tauhidillah mu'taqidina bitawfiqillah inna Allaha wahdahu la sharika lah la shay'a mithluhu wa la shay'a ya'jizuhu wa la ilaha illa hu. Ameandika katika mukaddima wa matni yake hiyo. Qala naqulu fi tauhidillah mu'taqidina bitawfiqillah inna Allaha wahdahu la sharika lah. Allah yuko peke yake, hana mshirika. Yaqulu Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahullah, hadha al-qawl yuthbitu jami'a aqsam at-tauhid ath-thalatha. Hadha al-qawl شامل لأقسام التوحيد الثلاثة: توحيد الأسماء والصفات، وتوحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية. قال فهو سبحانه وتعالى واحد لا شريك له في ربوبيته، وواحد لا شريك له في ألوهيته، وواحد لا شريك له في أسمائه وصفاته. قوله الإمام الطحاوي إن الله وحده لا شريك له شامل لجميع الأقسام التوحيد الثلاثة. قال وقوله لا شيء مثله، قال هذا من توحيد الأسماء والصفات. وقوله ولا شيء يعجزه، هذا من توحيد الربوبية. وقوله لا إله إلا هو، وهذا من توحيد الألوهية. الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله تعالى akithibitisha VIGAWANYO VYA TAWHEED kwa hawa as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Anaitaka ziada ya dalili hizo iko katika risala ya Sheikh Abdul Razzaq Al-Qawl as-Sadid fi ar-radd ala man ankara taqsim at-tauhid. Ameita risala yake hiyo jina hilo.
Alqaulu sadid fi raddi ala man ankara taqsim at-tauhid, ameweka dalili nyingi kutokana na salaf wanavyogawanya vigawanyo hivi vya tauhidi thalatha. Idhan almubtadi'a ni maneno yao, maneno ya man yahrifu bima la ya'rif, alqawlu ala Allah biduni ilm, wanamsemea Allah bila ujuzi wowote. Almubtadi'a as-sufia. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا.